Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Okay, it's another beautiful day, another time, another news story pamoja na updates hapa hapa Limo Media. I hope kwamba utakuwa uko mzima kabisa kwa wewe mtazamaji pamoja na mwanafamilia wetu wa Limo Media. Hii ni Limo Media, channel pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe updates pamoja na stories zote kali pale tu zinapotokea. Sasa kwako wewe mtazamaji, tafadhali hebu hakikisha umebonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia. Mpaka hapo utakuwa umeweza kuswitch on notification na utakuwa ni wa kwanza kuzipata habari zetu pale tu tunapoziweka. Mimi ni Patrick Temba, Pari G. Now time, issue kubwa na habari kubwa ambayo ina run kwenye social networks kutokana na kile alichokifanya Nasibu Abdullah almaarufu kama Diamond Platnumz baada ya kukifanya alichokifanya kwenye kitanda hivi karibuni na binti mmoja. Swala lile au picha zile zimeonekana kupostiwa sana na watu wengi pamoja na kukomentiwa pia na wengi, hasa kwenye mitandao ya kijamii, hapa nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huku komenti nyingi zaidi zilizochangiwa na mashabiki na wadau wakidai kwamba ni kitu cha tofauti, hakijawahi kutokeaga na hawajawahi kukiona. Baadhi ya mashabiki wamedai kwamba lile ni tukio la kipekee sana na Diamond amejiamini cha kutosha mpaka kufikia kuthubutu kufanya kitu kile. Na mtazamaji wangu, tukio hilo lilitokea Juni 6, 2019 katika uwanja wa taifa wa Kahama, ambapo mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alishangaza wengi kwa kile alichokifanya kwenye show yake hiyo huko Kahama. Diamond Platnumz aliyeweka macho ya wengi juu ya steji kwa design ya ubunifu aliotumia kwa perform au kufanya show hiyo. Tofauti na madansa na ile staili yake ya kutumbuiza, hakuwa akicheza, ila pia kwenye show hii mwanamuziki Diamond Platnumz alifanya show ya tofauti ambapo kwa mara ya kwanza amewashangaza mashabiki wake kwa kupanda na kitanda stejini kisha kucheza na bidada mmoja hivi aliyejitokeza stejini hapo. Diamond akiendelea kufanya show hiyo, ghafla kitanda kiliingizwa stejini na yeye pia pamoja na mwanadada huyo kupanda kitandani na kuanza kumwimbia huku akiakti kama vile mwanandani wake yupo chumbani faragha. Kitendo hichi kimewashangaza wengi huku wakidai ni ubunifu mkubwa kwa kile Diamond alichokifanya, akimfanyia yule dada kumwimbia na kumshikashika kimalavulava. Tofauti na hilo pia Diamond alitua na helikopta, kitu ambacho nacho hakikutegemewa kabisa na wengi. Na tukio lingine pia lililowafurahisha wengi ni kwamba katika show hiyo kundi la wachezaji ambalo linacheza juu ya mgongo linalojiita Watu Wabaya, nao waliingia katika show hiyo wakitembea na magongo ya miti, jambo lililoibua shangwe stejini, huku mashabiki wakipiga makelele kuwashangilia kwa kile ambacho kimetokea. Ebana mtazamaji, hii ndio imekuwa ni show ya tofauti kidogo kutokea hapa Tanzania, ambapo mpaka sasa inajadiliwa na wengi kwenye social networks, hapa nikimaanisha Facebook, Instagram, lakini pia huko Twitter. Lakini pia hicho ndicho Diamond Platnumz Simba alichoweza kukifanya. Sasa kwako wewe mtazamaji, una lipi la kusema kulingana na hichi Diamond alichokifanya? Hebu dropisha comment yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yetu ili usiwe unapitwa na habari zetu pindi tunapoziweka. Mletaji wa habari hii mimi ni Patrick Temba, Pari G kutoka Limo Media. Asante.